Waifu, unataka kuniomba nini? Maana sijakuzoea kabisa yani.
Jamani mpenzi, nikuombe nini? Sina cha kuomba, mbona mambo ya kawaida haya?
Oh, waifu, unataka kuomba hela saluni wewe? Ehe, hebu niambie, una shida gani? Sijakuzoea kabisa hivi.
Amna bwana, mme wangu, kuna jambo hivi nataka nikuombe kweli.
Jambo gani tena hilo mke wangu?
Bwana, kuna binamu yangu hivi anamaliza chuo huko Mbeya. Kwa hiyo alikuwa amesema kwamba anaomba aje hapa, aje akae kidogo. Ndio nilikuwa nataka nikwambie mpenzi.
Oh, hilo tu limeisha mpenzi. Mwambie hata kesho anaweza akaja. Au kuna lingine?
Afu kingine ana nauli, kwa hiyo nilikuwa naomba pesa kidogo ili niweze kumtumia nauli. Kule nauli kama laki hivi.
Oh, limeisha mama. Limeisha, nitakupa 200,000.
Asante mume wangu jamani mpenzi, nakupenda sana. Mwah!
Bila shaka wewe ni kaka wa mke wangu. Karibu sana, jisikie hapo nyumbani. Oh, asante Shem.
Jamani mume wangu, umesharudi. Yaani umefanya vizuri. Na mgeni naye ameshafika, ndo huyo hapo.
Tumeshasalimiana mbona? Nipo chumbani nimepumzika maana nimechoka sana. Oh, mpenzi, una hatari wewe. Yaani umeamua kunileta nyumbani kwako kabisa na kunitambulisha kama mimi ni kakako.
Kwa raha unazonipa, kwa nini jamani? Siwezi kabisa kuvumilia kila siku nakufuata na kufuata, saizi nimekuleta hapa karibu. Niwe na enjoy zaidi.
Oh, kuwa makini. Mume wako akijua atanikata kichwa walai.
Hawezi kujua bwana, yaani wewe ni mshamba. Afu si unamuona? Yaani hapo kidogo tu ngoja nikapumzike. Muda wote yuko busy na kazi. Hana muda na mimi. Unafikiri mimi nitafanyeje? Lazima nikulete kipenzi changu. Mchana akiwa kazini mimi na yeye tuna enjoy tu kama hivi. Hana jipya huyo.
Wewe, mbona unaingia chumbani kwangu usiku huu? Uogopi?
Niogope nini jamani wakati nimekumisi? Kama huyo bwana ndo kalala fofofo, yani amelala hajitambui. Yaani kazi yake ndo hiyo hiyo. Kazi yake ni kulala tu. Ndio maana nikamtafuta mfariji wangu ambaye ni wewe.
Ina maana mke wangu ulinidanganya kwamba huyu ni binamu yako, kumbe ni mpenzi wako, sio? Yaani umeamua kunisaliti. Kweli nyinyi wanawake sio hata kuamini. Mmeona haitoshi mpaka mnakuja kufanya ujinga wenu chooni. Yaani umenizalilisha sana wewe mwanamke.